Heshima yako.
Bwana safi, mambo vipi?
Safi, uzima upo?
Uzima upo, namshukuru Mungu.
Mbona leo umepoa kidogo na mji umechangamka?
Tumepozeshwa na mambo mengi. Tumepozeshwa na mwenendo wa vilabu vyetu pendwa. Tumefurahishwa pia na mwenendo wa klabu yetu moja pendwa. Sasa ukiwa na watoto wawili, mmoja na huzuni, baba ukifurahi ni makosa, haswa sisi ambao hatuchukui upande. Kwa wengine waliochukua upande wanacheka, mimi nilisema wewe. Sasa mimi sichukuagi upande, kwa hiyo naumizwa nikiona Young Africans wameinguliwa, nafurahi nikiona Simba wamekwenda mbele, lakini naumizwa kwamba nilikuwa natamani tuone tunaendelea kupata kutambiana kule kwa wakubwa wawili, huyu yuko huku anapambana klabu bingwa, huyu anapambana shirikisho, na timu zikisogea hizi, na pengine tukiziona zote fainali, ndio kitu ambacho naumizwa, sijafurahi kuona mmoja kaondoka mwingine kabaki.
Kocha, yapi maoni yako kwenye hili, kwa sababu kumekuwa na maoni mbalimbali ya mashabiki wapenzi wa soka, lakini pia nyinyi wachambuzi. Kauli ya kocha wa Yanga kwamba ligi ya Tanzania haina ule ushindani ambao pengine ungewapa chachu Yanga Afrika kwenda kuwafuzu katika hatua ya robo fainali, lakini pia wengi wanasema ni kauli ya kuweza kujificha kwenye kichaka. Wewe kama mchambuzi unaitafsiri vipi hii kauli?
Ramovic kasema ukweli uliomponza asilaumiwe.
Ramovic
Kasema ukweli uliomponza sasa asilaumiwe.
Kivipi?
Kajaribu kusema vizuri sana, anasema ligi ya Tanzania ni dhaifu na haswa baada ya kujipima na ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, umewafunga tano, sio umewafunga nani tano, kwa kadhani kwamba timu ile tayari imeimarika. Ile ndio timu sasa inaweza kucheza na timu yoyote kwa ubora ule ule. Na unaona akajaribu kucheza na TP Mazembe, angalau nilisema mimi mara kadhaa uchezaji wa TP Mazembe ni uchezaji ambao bado wanaruhusu kucheza open game. Al Hilal Omdurman walikuwa wanaruhusu kucheza open game. Lakini alivyokuja kucheza na timu shindani zaidi, unakuja kugundua kwamba kumbe wachezaji wetu hawa wanakosa ile impressive standard. Umeelewa? Impressive, wanasema impressive standard, yani kukuonyesha kile kitu ambacho ni standard yao, ku maintain impressive standard. Nini maana yake? Ni kuifanya ule ubora wao ukawa na mwendelezo ule ule. Kumbe unagundua wachezaji wetu bora dhidi ya timu dhaifu. Sasa kuwa dhaifu kusiwatie watu hasira. Ligi yetu kweli dhaifu hivi, Namungo sawa na MC Alger? Dodoma Jiji sawa na MC Alger? Mara ngapi tukisema hapa watakuniambia fomu ambayo wako nayo hawa Singida Black Stars ndio sawa na Al Hilal Omdurman.
Ligi ya Tanzania ambayo sasa hivi ipo namba 6, namba 5 katika ubora wa ligi za Afrika ni ligi dhaifu, na unga mkono hoja?
Dhaifu kwani kwa kwanza? Ya sita si dhaifu? Ya sita kwa ya tano ipi bora? Ya tano kwa ya sita ipi bora?
Kocha yupo sahihi.
Kocha yupo sahihi. Kasema ukweli uliomponza. Nimeuponzwa na ukweli ni kwamba namna ambavyo timu yangu imekuwa na form kwenye ligi ya ndani, nimeona klabu bingwa vitu viwili tofauti. Ndio maana unaweza kuona katika mechi ile namna ambavyo timu ilikuwa inacheza Young Africans, namna ambavyo walikuwa wamelock defense, wametengeneza solid basic formations wale MC Alger, Yanga wanashinda kwa lock defense. Sio wanashinda kwa lock, wakiwa na wachezaji hawa hawa wanaocheza kila siku na ubora huo huo, lakini inaonekana kwa lock defense imekuwa ngumu. Lakini kitu kingine ambacho watu wanatakiwa wajue wakati fulani nao tuwaweke sawa. Sio kila timu inayofungwa nao ni ubora.
Sio kila timu
inayofungwa ni ubora. Wakati mwingine timu nyingine inafungwa kwa mbinu. Hoja kushuhudia timu kubwa kabisa ina wachezaji bora inafungwa na timu ya kawaida. Hata ukichukua profile ya mchezaji mmoja mmoja, showcase profile zao, unagundua kwamba huyu aliyefungwa akafungwa na timu kwa sababu ya nidhamu. Kwa hiyo kuna wakati timu inaweza kufungwa sio kwa sababu ya ubora, wa nidhamu. Lakini ukweli ligi ya Tanzania haiwezi kuwa bora kwamba ni kama ligi ya South Africa, bora kama ligi ya Algeria, bora eti kwa sababu ukiifunga timu ya Algeria basi tuko nao sawa. Hapana, inatokea mara chache. Inatokea mara chache. Kwa hiyo kuna wakati kuifunga timu hakumaanishi kwamba sio bora. Unaweza kuifunga timu kwa nidhamu ya mchezo tu. Lakini sisi tunapokwenda kucheza na timu za daraja ya juu ni nidhamu ya mchezo ndio inaweza kufanya tuwafunge. Sasa hiki kitu anachokizungumza Ramovic Siad anazungumza ukweli. Tusijifiche kwenye kichaka cha ushabiki, tusijifiche kwenye kichaka kwamba anadharau ligi yetu. Sasa sisi wa kwanza Afrika. Sisi wa kwanza Afrika. Sisi kwanza ndio timu zetu, timu yetu bora kabisa ambayo tunasema ime maintain impressive performance ndio Simba, wanaingia robo finali mara tano sijui. Haya wengine wale waliingia nusu robo mara moja wakaenda finali ya shirikisho wamepotea, wameshindwa ku maintain impressive performance. Sasa kama Yanga hapo utasema sasa consistency kwa wapi? Hapo mtu akisema Yanga dhaifu anawaonea.
Wamecheza mpaka hatua ya finali lakini Mara moja.
Mara ngapi? Alafu kilichofuata robo. Kilichofuata wameishia makundi. Wameshinda ku maintain impressive performance. Sasa hiyo na mtu akikwambia naye udhaifu ni vipi? Sababu miongoni mwa ubora ni kubaki kwa mwendelezo kwenye ubora wako.
Kocha,
Kwa hiyo Young Africans leo tukisema dhaifu tutakuwa tunawakosea kwa sababu wametoka finali, sio? Robo, Makundi wameshindwa ku maintain impressive performance. Kwa nini? Turudi kwenye ligi yetu ndani. Haya, huku ndani wakoje? Wametoka kuwatwanga watu 5-5, 6-6. Coach kakutana na ligi anagundua kwamba intense ya ligi yetu ya ndani dhidi ya hii ligi kubwa ni udhaifu. Sasa watu wakiambiwa haya hawataki kusikia. Sasa wewe unawezaje kusema Young Africa? Na leo tukisema timu ambayo ni imara zaidi club katika mashindano ya CAF, si ndio? Simba tukisema imara zaidi tunawakosea. Hii mara ngapi ya tano wanakwenda hatua ya makundi? Hatuzungumzii giant. Unajua watu neno giant ni mtu hodari mkubwa mwenye uzito. Simba ni miongoni mwa timu shindani Afrika. Ndio maana ukitaja zile timu 10 bora imo mule, si ndio? Lakini mwendelezo wake wa ushindani, fasili yake ndio tunaona robo finali kwao ni utamaduni. Ukisema giant utawazungumzia Mazembe, tusitafute anwani nyingine. Giant tutazungumza Mazembe, giant tutazungumza Ahadi, ndio magiant wa Afrika ambao wanachukua vikombe mara kadhaa. Lakini Simba ni miongoni mwa timu shindani 10 za Afrika wamo. Lakini Simba ni miongoni mwa timu shindani Afrika yenye muendelezo. Na ndio maana usikasirike mtu akikwambia Tanzania anaijua Simba. Sasa kwa mfano kama sasa hivi kuna mtu ataijua Yanga hapa. Kama unaenda robo finali haipo, utaijuaje? Huwezi kuijua. Kwa ndio maana kuna wakati fulani Ramovic kaongea ukweli ambao uliomponza watu wasimlaumu. Kasema ukweli, timu yetu, ligi yetu dhaifu, na kweli dhaifu ligi yetu sana, Ken Gold sawa na Al Hilal.
Lakini watu wanauliza mbona kipindi anashinda na Al Hilal lakini pia Dodoma Jiji hakusema hayo maneno. Anakuja kusema pindi ambapo timu imepoteza hatua kutinga katika hatua ya robo finali.
Sikakutana na washindani, ndio maana nasema ligi yetu sio shindani. Wewe unapigana na wanyonge, alafu mmoja kukutana na mbabe unagundua ah, bwana mimi watu tunapambana nao kweli hawako bora. Wasimtafutie anwani. Coach kasema ukweli. Sisi Watanzania ni mabingwa wa kukataa ukweli. Kama Yanga, si nilikuwa nawaonya mimi. Baleke, Dube, Musonda hawezi kukusaidia CAF Champions League. Walinitukana washabiki hawa. Walinitukana. Clip zile mwe mnarudia mnawapa watu.
Dube aliombewa.
Nimeongea, nilisema Baleke, Dube, Musonda, Mzize, niliwataja wote. Hawawezi kukusaidia CAF Champions League kufuzu hapa kwenye usajili huu. Mimi naona kama kuna ujanja ujanja. Watafute mchezaji ambaye akikaa pale yeye mwenyewe anakuwa combative kuisaidia timu kwenye nyakati ngumu, mchezaji ambaye ana ile fine fight back performance, mchezaji ambaye ana positive reactions, yeye tu anaweza kafanya kitu kikubwa. Walitukana, angalia huyo, lelelele, hapendi timu yetu, anatokea ila na vitu kama hivyo. Lakini tulichokuwa tunasema tunamaanisha kwa maana kwamba vilabu vinapokuwa na wachezaji ambao wana ubora wenye mwendelezo, wenye ubora wa kiushindani, ambao kuna wakati kwenye timu wanakuwa na faida ya kupambana kwenye matukio na kuweza kulazimisha matukio, timu haipati wakati mgumu. Lakini sasa kama unakosa wachezaji wa namna hiyo inakuwa. Kwa mfano jana simuona Simba walivyokuwa wananufaika na mtu kama Kibu. Kibu anapambana kwenye matukio, anaweza akayatafuta matukio kwenye mechi muhimu. Yanga mchezaji wa kulazimisha matukio kama Kibu hakuna, hasa kwenye mechi za maamuzi.
Yanga
Mchezaji wa kulazimisha matukio kama Kibu ambaye tumemwona Kibu kafanya hivyo na Al Hilal Tripoli, karejea tena Sfaxien, karejea na Bravo hapa, karudia tena jana. Maana yake ndio ukomavu wa Afrika.
Wao wanasema wana Pacome kule.
Huyo Pacome sasa si ndio kukomaa na matukio? Matukio yako wapi sasa ya kusaidia timu? Na utasema labda kwa sababu juzi alikuwa na majeraha. Kwa hiyo wakati tunasema Young Africans na Simba Sports Club kuna mahala kuna tofauti. Mnapofika michuano ya kimataifa performance yake sio ya ligi ya ndani. Fasili yake ndio tuliona msimu huu. Ushindani wa timu ya taifa sio wa ligi ya ndani, ndicho alichokuwa anakimaanisha Sead Ramovic kwamba jamani, ligi yetu dhaifu kwa sababu huku ukimfunga mtu goli 5 klabu bingwa sasa hujapata goli. Si ndio? Kumfunga mtu goli 5 ligi ya ndani klabu bingwa hujapata goli. Hicho ndio kitu ambacho anakidhihirisha na kusema wazi. Sasa watu wasilazimishe, wasiforce sasa kwamba ligi yetu ina udhaifu gani au kwa kuwa kafungwa. Kwani alisema akiwa amefungana na Mungu akasema kafungwa na wakubwa zaidi.
Sasa Zuberi.